Haya matendo, huyu kanywa bia ngapi, huyu si kalala na nani chumbani, si kafumaniwa, huyu si kachukua mke wa mtu, hayana nafasi tena kwenye ufalme wa Mungu, hayana kabisa.
Kuuza vinywaji vikali. Na wewe unaitwa mchungaji, una kanisa?
Sasa hivi nalikuza, unajua kanisa, huge church is coming and you will see.
Pige kwa Okay.
A huge church is coming.
Kwa hiyo manake kanisa kama litatokea, manake kutakuwa na waumini ambao wakinywa pombe sio shida, hata kija na pombe kanisani sio shida.
Mi kwangu wala sitafuatilia hicho kwa sababu hakutakuwa na nafasi hiyo, kwa maana hata hizo pombe sana sana nitachoweza kumwambia muumini wangu hanywe pombe kwa kiasi. Mfano mimi hapa ni mchungaji.
Okay.
Watu waishakuja hapa wakasema mchungaji gani? Mimi nilishakuwa na fedha nyingi zamani. Maisha yangu ya nyuma nimekuwa na vibunda ndani.
Acha bwana.
Kadi na milioni 400, 500 hadi 700 kwenye kabati. Mimi ni namba 1 buyer wa magari Japan, nimenunua gari zaidi ya 6,000.
Mimi
Pale ukienda Osaka Japan kwenye mabango kuna picha zangu, Dietrick Bulugu Mwita, tin number.
Unasemaje?
Ah, kabisa. Sikiboko kabisa.
Karibu sana, hii ni Like Media.
Lakini
Ni wakati mzuri wa kupata story, michapo na mambo kadha wa kadha ambayo pengine ulikuwa yafahamu. Mara nyingi tumekuwa tukikuletea taarifa za kimichezo, uchambuzi na mambo kadha wa kadha, lakini tumeona sasa kuna haja, kuna wakati mwingine tuanze kuzungumzia maisha, kwa sababu tunapopata ujumbe na kuelewa maisha jinsi yalivyo, ndipo ambapo tunajengeka na kufanikiwa zaidi. Sasa nimemtafuta mchungaji Mwita ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumza naye, kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Ni miongoni mwa vijana ambao wanawezekana akawa na historia kubwa ambayo inawezekana ikawa ni sehemu pia kukujenga wewe ambaye unaitafuta, unajitafuta sasa hivi, ambaye unatafuta mafanikio ya hapo baadaye. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa watu ambao wameshapita katika mazingira haya. Niko naye, experience ya maisha, furaha kupitia changamoto, mahusiano, uchumi, biashara na vitu kama hivyo. Hapa ndo sehemu yake na tuweze tukazungumza katika engo hiyo. Mwita, habari ya muda huu?
habari ni njema kabisa na ni vyema kwa mtu kama mimi ukiniuliza habari gani basi nikakujibu njema. Unajua usiposema njema basi kutakuwa kuna dosari ndani yake. Kwa hiyo habari ni njema kabisa.
Nimefurahi kusikia habari ni njema. Ni jina moja tu, ni mchungaji Mwita. Kwa namna ambavyo watu wangetaka kufahamu ni kumfahamu mchungaji Mwita, historia yake, kazaliwa wapi, majina yake yoyote kamili, lakini mishemishe za kimaisha. Tuanzie hapo kwanza kumfahamu mchungaji Mwita.
Mimi kwa kweli kwa haraka haraka mimi nimezaliwa Lindi na mimi ni Mkuria. Na ukisema nimesoma wapi, mimi nimesoma Mlimani Primary, nimesoma Forodhani Sekondari, nimesoma Makongo, lakini vile vile nimesoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Kwa hiyo mimi ni mhasibu. Ni mhasibu, lakini vile vile nimesoma elimu dunia ya mjini. Yaani kwa maana nimeishi mjini. Unajua wanasema kuishi mjini hasa Kinondoni ni sawa na mtu mwenye elimu ya PhD.
Acha bwana.
Kabisa.
Kinondoni hapa.
Kinondoni. Ukiweza kuishi Dar es Salaam unafananishwa na mtu mwenye elimu ya form 6. Unajua ni kutokana na nini? Ni magumu, misukosuko na upepo unaokutana nao mtaani ndio unakupeleka huko. Kwa hiyo ukiweza kuishi Dar es Salaam ujue wewe una elimu ya form 6.
Ukiishi Kinondoni?
Ukiishi Kinondoni, we PhD holder. We PhD holder wewe.
Bwana, wazee wa Kinondoni tayari watu wameshapata kodi ya kuzungumzia. Ukisema ukiishi Kinondoni una PhD, manake masters umeivuka, degree umevuka.
Umeshaivuka masters kwa sababu Kinondoni ndo kuna maisha level ya mwisho kwa Dar es Salaam, na sio tu Dar es Salaam, na kwa Afrika kwa ujumla.
Ya mwisho unamaanisha nini?
Level ya mwisho kwa maana ya watu wanaishi katika uelewa wa juu sana.
Okay.
Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya uelewa wa juu sana. Unajua nikwambie kitu, mfano mdogo tu. Kinondoni ndo kuna maisha ambayo mtu anaweza akakuazima gari.
Kinondoni.
Mimi nilikuwa nimeenda maisha mfano Goba kule. Nilikuwa nimeegamia gari ya mtu. Kuna mtu akaja kuniambia, "Wewe samani, hii gari unaegamia ni ya kwangu." Lakini gari yenyewe ilikuwa ni Toyota Cresta. Ukiitathmini kwa bei zake na nini, haizidi 700,000. Nikasema mimi mwenyewe nimeshakuwa na magari yanafika milioni 300 400 na nikawazima watu wakaenda nayo hadi Nairobi. Huyu ananiambia habari ya kuegamia gari ya 700,000. Huyu kweli akili yake iko vizuri?
Wakati Kinondoni watu wanakuazima na wao ulizi uko wapi?
Lakini ni mwalimu. Wapi? Lakini ni mwalimu, nimekutana naye Goba, nikagundua kwa kuishi Kinondoni ni tayari unatakiwa uishi kama mtu mwenye elimu ya PhD. Yani unajielewa kwamba mimi naishi Kinondoni.
Bwana,
Na watu wengi wanafikiria maisha ni ile hali fulani ya kitu fulani lazima nani. Maisha ni wewe mwenyewe na uthubutu wako.
Unapozungumzia Kinondoni unazungumzia kama wilaya au eneo la Kinondoni? Si eneo, unajua kuna sehemu inaitwa Kinondoni na kuna wilaya.
Yaani naizungumzia Kinondoni kama wilaya kwa ujumla.
Kwa maana hiyo sasa hivi yote ukisema Mikocheni, ukisema yote Kawe, ukisema yote Masaki, hii ni Kinondoni. Ndio maana hiyo.
Vipi lakini historia yako kwa ufupi tumeipata hasa kwenye masuala mazima kusoma, mishemishe zako na vitu kama hivyo kwamba ni Kinondoni, lakini kuna namna ya utafutaji wa maisha. Nimesema leo tutakwenda kuzungumzia maisha. Najua pia kwenye masuala ya soka wewe upo vizuri.
Kabisa.
Unaweza ukachambua ukazungumza.
Mimi kwenye utafutaji wa maisha hapo nikukatishe. Nataka niingize CD moja ambayo inasema get busy, get power, get rich. Umenielewa? Na hiyo ni CD ambayo niliitumia wakati nikiwa chuo cha usimamizi wa fedha na gombea urais wa chuo. Lakini ile get busy, get power, get rich ina maana ni sawa na kwenye mfumo inasema if you are not handsome at 20, if you are not wise at 40, if you are not strong at 30, if you are not rich at 50, forget about world life. Lakini vile vile kwenye mfumo huu inasema huwezi kufanyikiwa kama haujajitoa, yani sacrifice, hujafanya kazi kwa ugumu, yani hard working, lakini vile vile lazima uwe na commitment na kile unachokifanya. Sasa kwenye kufanya kazi ukinigusa mtu kama mimi Mwita, sisi ni watu ambao tunasimama mstari wa mbele, tumepeperusha bendera, tunaweza kufanya kazi usiku na mchana tukiitafuta kesho yetu kubwa, kwa sababu tunaamini ni rich at 50.
Okay.
Mimi siamini rich at 20, siamini rich at 30.
Yaani unamaanisha tajiri anayekufikia miaka 50.
Anatakiwa yani utajiri unatakiwa uanze miaka 50. Wewe ukiona unafika miaka 50 wewe sio tajiri, ujue una matatizo, utakuwa umelogwa wewe.
Kama una miaka 20 alafu tajiri.
Hiyo ni tatizo nalo. Kwa sababu tatizo.
Ukiwa na miaka 30, 40.
Tatizo 40 inatakiwa uwe na busara.
Okay.
30 inatakiwa uwe una uimara. 20 uhandsome, yani urembo, uzuri. Wewe unajikagua, una scrub vizuri uso, unaweza kunyoa nywele vizuri, unaweza kuvaa raba ya Reebok, Fila, Nike, umeelewa 20.
Unajikagua kagua nini?
Alafu 30 una mke, una mtoto mmoja au wawili, na wale watoto wanakuwa wananyanyua uso wanakuangalia, baba una mawazo gani au mama una mawazo gani. Alafu 30 una wise at 40. Yani sio 40, sio 40 miaka 40 mtoto wako anakuja tena anakuta umekaa kijiweni, baba unavuta bangi, baba ujielewi, baba una mipango yote, baba bado unahangaika na maisha ya mbulula mbulula. Sasa
Hebu Mwita. Kuna mtu ambaye inawezekana anahitaji kuelewa zaidi hapa. Umesema kwanza sehemu ya kuelewa kabisa 20 unakuwa handsome.
Yani handsome or beautiful at 20 manake kama ulikuwa unahisi wewe utakuwa mkimbiza vijiti kwa maana ya mbio, basi kimbia vijiti vyote.
Yaani maana yake
Na kama utakuwa unahisi wewe katika 20 utakuwa ni bondia kama Mandonga, basi wapige watu kwa knockout kipindi hicho, kwa sababu ndio utakuwa una nguvu ya kufanya hicho. Na kama utakuwa unahisi wewe maisha yako yatatoka kwa elimu, basi soma vitabu vyote.
komaa sana.
Kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho Mungu atakuwa amekupa waraka na uwezo wa kuclaim material ya kutosha. Ili sasa unapokuja kuwa 30, strong at 30, basi umtafute mwenza. Ukimpata mwenza, ina maana muonyeshe maisha yenu mnataka kuelekea upande gani. Umeelewa? Na mkiwa na mwenza 30 inapendeza, basi hata uwe na mtoto mmoja au wawili, ili sasa unapofika 40 wale watoto wajifunze chochote kutoka kwako. Unajua mtoto anajifunza vitu vingi kutoka kwa mzazi anapofika miaka 10. Sasa anapofika miaka 10 na maana baba wewe unakuwa una 40, basi you are supposed to be wise man. Wise man kwa maana hata kama kijijini wakikaa wanasema tunatafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa, wa kufikiria wewe unawezekana. Hata kama wakisema hapa tunataka mjumbe kwa ajili ya nyumba 10, waone wewe unaweza kuikizi hiyo nafasi.
Sio aseme yule achana naye muuni muuni yule.
Sio wewe una miaka 40 alafu watu wanatafuta mjumbe, ikifika kwenye jina lako wanasema huyu tutakuwa tunamtuma viberiti, basi umeisha.
Maana una mipango.
Una mipango wewe, una mipango wewe.
Sasa tunarudi kwenye umezungumzia vizuri sana kwenye maisha. Unajua kuna kitu ambacho Mwita, kwa experience yako katika maeneo ya utafutaji, kuna mtu anaweza kawa amehangaika sana.
Ndio.
Kuna watu wanaenda mpaka South, wanaita nchi za watu. Tunasema jamaa kajituma sana, yani kapambana sana. Lakini asipofanikiwa bado jamii inamdharau. Lakini kuna mtu mwingine amegusa pa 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 pa, kafanikiwa, jamii inamsifia.
Mimi kwenye mafanikio hapo, acha nimuingize na Mungu. Watu wanatakiwa wajue mafanikio, baraka na uwezo wote ni kwa baraka za Bwana Mungu. Kwa sababu fedha ni za wafalme wa Bwana Mungu. Kwa maana maandiko ya Isaya 60:11 yanasema malango yako yanatakiwa yawe wazi daima, yasifungwe mchana, Wala usiku, ili watu wa mataifa walete mali mikononi mwako, utajiri, wakiongozana na wafalume wao.
Wakuletea utajiri. Acha bwana.
Umenielewa? Sasa hapo ukishapaweza hapo, hata ukatafute fedha South Africa kwa neno hilo nilokuambia utaipata. Lakini sasa waraka wa Mungu unakuja kutimia sasa hivi, haijalishi lazima uende South Africa, kwa sababu ukiangalia fedha kwa maana ya viwango, kuna fedha ilikuwa inapatikana zamani Crossroad Marekani. Yani if you need a lot of money in America, you have to go to the crossroad. Lakini crossroad ya leo iko kila kona. Crossroad ya juzi imetokea Sininulaiza Mererani.
Okay.
Tena amepata fedha ya kutosha kwa kuchimba kilomita 1 kwenda 1.5 kwenda chini.
Akapata jiwe la maana.
Zile fedha alizopata Sininulaiza zilikuwa zinapatikana Marekani zamani kwenye crossroad. Tena kulikuwa kuna watu wamevaa suti, wamevaa na zile kofia za mfumo wa rati na wameshika na mabegi. If you not go there, you will not get that money. Okay?
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi Mungu anakuja kuweka utimilifu kwamba fedha iko sehemu yote. Umeona hapa mimi nilipo hapa, naweza nikapokea za kutosha kwa uaminifu wa neno lake na uwezo na wafalme wakiruhusu pesa zikaletwa kwenye mikono yangu. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo nasema hivi, pamoja na kwamba tunatafuta sana maisha, pamoja na kwamba tunapambana katika njia zote tupate pesa, lakini bila Mungu ni sifuri.
Ni uongo. Bila Mungu hakuna maisha. Na hiyo sasa nakuja sasa nakueleza. Na vile vile kinachowatesa watu, kuna watu wanasubiri hadi wafike sehemu. Yaani yuko kituo hichi anasubiri kufika kituo kingine, ile naye anachelewa. Usisubiri kituo, kwa sababu sasa hivi unapotea kituo, kwa maana yani kuna mtu anaweza kukuta amekaa tu anasema, bwana mimi nikifika South Africa ndo nitatafuta hela, au mimi siwezi kupata hela hadi niende Marekani, au mimi siwezi kupata hela hadi niwe dokta wa falsafa.
Hicho kitu unamaanisha nini?
Hapana, ni kituo. Wewe ukisubiri fedha sasa hivi hadi usome uwe dokta, utakuwa umejiweka wewe kwenye kituo.
Maana yake usijiwekee mipaka katika utafutaji wako.
Usijiwekee kwenye mipaka, kwa sababu hapo hapo, yani there is no limit to the good we can do if you don't care who get the credit.
Kiwango ulichokuwa nacho tafuta.
Credit iko pale, usipojali utaipokea tu. Na mimi nimekuwa na mifano hai sana, kwa sababu sasa hivi mimi nafanya ujenzi sana huku Chamazi, nafanya sana ujenzi huku Mzambalauni. Kuna watu wanafanya biashara ya mchanga, wananunua vitalu wanauza mchanga. Amini usiamini, ni wana utajiri mkubwa sana, na wamenunua hadi ya malori mayutong, wanauza mchanga.
Acha bwana. Usintanie.
Lakini huku Ifakara kuna mtu anauza mkaa, is a very rich man. Lakini vile vile nani Mvomero kuna mtu analima vitunguu, ni tajiri mkubwa. Sasa hiyo ni waraka wa utimilifu wa Bwana Mungu kuonyesha kwamba usiusubiri utajiri fulani, utajiri pale pale ulipo, yani pale pale ulipo you can get a rich person.
Nataka nifahamu. Mimi inawezekana nakufahamu kwa uchache sana, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao wanakutazama kupitia Like Media wataka kumfahamu mchungaji Mwita yeye anafanya shughuli gani haswa?
Kwa kweli kwa sasa hivi mimi nafanya shughuli nyingi. Sasa hivi mimi nafanya shughuli ya inaitwa agrobusiness. Nafanya mambo ya ufugaji. Nauza vifaranga, nauza kuku, na kwa simu tu na big supplier wa kuku wanaouzwa kwenye mabaa.
Wewe ni?
Lakini vile vile nafanya biashara ya miche, nauza miche ya matunda.
Okay.
Miche ya matunda ya aina zote. Nafanya biashara za liquor store, umenielewa? Na sasa hivi liquor store ni vinywaji vikali.
Mtu ambaye hajui liquor store.
Vinywaji vikali kwa maana ya vimiminika. Nafanya biashara hizo. Lakini vile vile sasa hivi nimeingiza tena kwenye mfumo biashara mpya.
Sasa hapo mbona wewe si mchungaji inakuwaje hivyo mimi?
Uchungaji wangu watu wanatakiwa waelewe ni wa mataifa, hauhusiani na vitu. Maisha kwa mfumo wa vitu, hata ujio wa Yesu kwa mara ya kwanza haukuja kutokomeza torati. Neno la Bwana linataka utofautishe vitu na roho.
Okay.
Matendo ya Mungu yatimie rohoni kwako, lakini hivi vitu si kitu tena. Na ndio maana hata neno la Bwana linasema roho ndio itiayo nguvu mwili, sio mwili. Mwili si kitu. Kwa hiyo vitu vya kuonekana, chakula kwa maana ya mavazi na vinywaji havina nafasi tena. Kwa hiyo ukimuona mtu ambaye anahangaika kwa tena neno, anahangaika na vyakula na nini, ina maana anapotea. Na ndio maana neno la Bwana huyo linasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yule mtu anakuwa amekosa maarifa.
La sasa mchungaji Mwita, shida ni kwamba watu wanaamini katika hayo hayo maandiko ambayo unayasema, na katika maandiko hayo hayo yanayosemwa ni kwamba yameaminishwa kwamba vinywaji kwa maana ya pombe ni vitu ambavyo havitakiwi.
Hapana, maandiko ni watu.
Wewe mchungaji kufanya hivyo.
Naomba nikukatishe kwa haraka sana. Hayo maandiko ni watu waliyageuza, lakini maandiko yanasema hivi: kimwingiacho mtu si haramu, bali kimtokacho mtu, kwa maana ya maneno ya dhihaki, matusi, maneno ya kejeli ndio haramu. Kwa hiyo kimwingiacho mtu si haramu.
Kumbuka maneno hayo yako hivyo. Hivi vitabu vitakatifu vimechezewa sana na watu. Mimi nahubiri kwa makabila 12 ya ufalme wa Mungu, ni kwa matendo ya rohoni. Matendo makubwa ambayo mimi natakiwa kufanya sasa hivi ni kuzilegeza kamba za nira, kuepuka kutenda vitendo vya kiovu, kuwavisha nguo waliokuwa uchi, kuwatafuta karibu wa damu yangu. Wa damu yangu ni wenye damu ya Yesu Kristo.
Okay.
Kwa haya matendo, huyu kanywa bia ngapi, huyu si kalala na nani chumbani, si kafumaniwa, huyu si kachukua mke wa mtu, hayana nafasi tena kwenye ufalme wa Mungu, hayana kabisa. Na ndio maana hata ukija kwenye masuala ya ndoa, ndoa ni neno la baraka kwamba kuwaleta wawili wa kufanana kuwa mwili mmoja. Ina maana hao wawili wa kufanana kuwa mwili mmoja wasipofanana, ina maana ile ndoa haina maana tena.
Nitaka tuendelee kuzungumza vitu vingi sana, lakini hapa watu watasema tutaka ufafanuzi zaidi.
Wa dini, mambo ya dini. Twende kwenye biashara na fedha kwa sababu
Twende kwenye biashara na fedha, lakini wakati tunaenda kwenye biashara na fedha tufafanulie tu kidogo tu, alafu tutahama, tutaenda kumaliza huko. Kuuza vinywaji vikali. Na wewe unaitwa mchungaji, una kanisa?
Mimi sina kanisa, mimi na kanisa kwa mfumo wa kiroho, lakini kwa sababu linahitajika sasa hivi nalikuza. Unajua kanisa kwa ustawi wa Mungu huanza kama mbegu ya haradali ndogo hivi. Kwa sasa hivi kwenye mfumo wangu kuna kuwa kitu kinaitwa kanisa taratibu, lakini soon a huge church is coming and you will see.
Okay.
A huge church is coming. A huge ya wafalme, watu wa ufalme wa Mungu, watu wanaomwamini Mungu kwa matendo ya rohoni.
Kwa hiyo manake kanisa kama litatokea, manake kutakuwa na waumini ambao wakinywa pombe sio shida, hata kija na pombe kanisani sio shida,
Mi kwangu wala sitafuatilia hicho kwa sababu hakutakuwa na nafasi hiyo, kwa maana hata hizo pombe sana sana nitachoweza kumwambia muumini wangu hanywe pombe kwa kiasi basi. Kunywa pombe kwa kiasi, kunywa kwa kiasi, kunyweni kwa kiasi, kwa sababu ni pombe hiyo hiyo ambayo iliupewa Bwana Mungu aliwaruhusu wana Israeli wanywe kupunguza makali ya maisha.
kama maandiko yanavyosema.
Pombe hiyo hiyo. Neno hilo hilo takatifu linasema kimwingiacho mtu si haramu bali kimtokacho. Kwa hiyo tutoke huko. Lakini tukija kwenye maisha ya utafutaji, watu sasa wataingiza neno la Mungu. Na vile vile nikuambie hili siri kubwa. Mungu anabariki biashara, lakini Mungu hafanyi biashara. Eneo hilo nalo.
Sasa Mungu atamfanyia nani biashara?
Ndio hapo sasa. Sasa watu wengi
Wakati biashara na kila kitu cha kwake.
wanamtumia Mungu kufanya biashara, sio Mungu kubariki biashara zao. Tofautisha hivyo vitu.
Okay. Sawa, najua hapo kuna sehemu tutakuja kuzungumza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mambo ya kiroho nayo yanahitaji.
Yanahitaji upako.
Ngoja nikajinoenoe kidogo kwenye mambo hayo, nisiye nikaingia chaka. Bwana, nisiye nikaingia chaka. Sasa turudi kwenye masuala ya, umekuwa unazungumzia kuhusiana na masuala ya pesa na vijana.
Yeah.
Vijana wanaweza kujikwamua vipi kutoka hapo alipo? Sasa hivi kila mmoja anaweza kalalamikia serikali, oh maisha magumu, oh mambo yako hivi mako hivi. Kuna namna ambavyo tunaweza tukanyoshia serikali kwamba kuna sehemu hawaja kuwashauri kwa maana yake kwamba ungefanya hivi angefanya hivi ingekuwa sawa. Lakini kuna sehemu kijana mwenyewe analaumu serikali wakati mwenyewe hajafanya majukumu yake mwenyewe kwa upande wake.
Mi kwanza hapo niongelee kwa mapana sana. Mimi natamani sana vijana yatafute maarifa zaidi kuliko maisha. Yaani wanasema knowledge is power. Kwa ukishakuwa na maisha ukawa na maarifa tayari utakuwa na maisha rahisi. Ni mfano sasa hivi tu, mfano rahisi. Yaani mlango ukipoteza funguo watu hawauvunji. Watu wanatafuta kitasa, wanaenda kuchonga funguo, au wanatafuta funguo ya mfanano na ule, wanachonga, wanafungua ule mlango. Ni maarifa. Zamani mlango ulikuwa tu funguo ikipotea, unakuta watu wamekuja na bulldozer, nyundo, wanauparamia ule mlango, wanavunja, na kesho yake wanaingia gharama za kuujenga ule mlango.
Wanabomoa mlango
Sasa vijana walikuwa wajikite katika kutafuta maarifa, lakini vile vile maarifa ya maisha na Mungu kwa maisha ya ajabu sana ameweka kila sehemu na tofauti zake. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajiulize, hapa nilipo kuna mahitaji gani ili mimi nifanye usambazaji. Yani the quantity of good supplied is direct related to the good demanded. Kwa hiyo lazima utafute mahitaji ya watu ili ufanye wa eneo lile.
kutokana na uhitaji wa mazingira yenyewe na watu.
Mfano ukiwa sehemu inaitwa Iringa, labda kule kukawa kuna mahitaji makubwa sana ya mahindi ya kuchoma, basi wewe ufanye usambazaji wa mahindi ya kuchoma.
Okay.
Na ukiweza kuwa mchoma mahindi mzuri, ukachoma kwa vile watu wanavyohitaji na kiwango kile, utakuwa tajiri.
Utapata wateja.
Utapata wateja. Sasa hiyo ni kwa mapana, lakini vile vile kwa mtu mmoja mmoja watu wanatakiwa wajifunze sasa kutengeneza kitu kinaitwa network. Na Kuhangaika na watu wanajaji nini anachofanya, lakini sio watu wanasema nini. Yani avoid argument but accept challenge.
Okay.
Umenielewa? Argument zile ndo zinawaumiza watu. Mfano mimi hapa ni mchungaji.
Okay.
Watu waishakuja hapa wakasema mchungaji gani? Mimi nilishakuwa na fedha nyingi zamani. Maisha yangu ya nyuma nimekuwa na vibunda ndani.
Acha bwana.
Kadi na milioni 400, 500 hadi 700 kwenye kabati. Mimi ni namba 1 buyer wa magari Japan, nimenunua gari zaidi ya 6,000. Pale ukienda Osaka Japan kwenye mabango kuna picha zangu Dietrick Bulugu Mwita tin number.
Unasemaje?
Ah, kabisa. Sikiboko kabisa. Lakini hiyo yote haijalishi. Mungu huyo huyo ananipitisha katika njia ya kona kona ili kunifua na kunipika pika pika ili nije kuwa chuma imara.
Ili ujue kwamba pia kuna Mungu.
Na kwa sababu nikiwa najua na Mungu na nini, ina maana hata maisha yangu yanaongezewa miaka. Hivi wewe bwana mtangazaji, wewe unaweza kusikia la upate fedha leo afu ufe kesho?
Haina maana.
Unaweza kusikia la?
Haina maana.
Hivi huwezi kuona kama maisha ya raha sana? Yani wewe una afya, uumwi, maisha yako unaamka vizuri, lakini maisha yanaendelea. Uone hiyo ni raha sana.
Ni raha sana.
Sasa je, kutakuwa na raha kwenye maisha yako ukiwa na vibunda vya fedha afu umelala kitandani, miguu haitembei, unaumwa kichwa, si mtoto huku kadondoka, huyu si meno yametoka, utaweza hapo?
Mbona sasa kama unatutisha watu ambao wanatafuta pesa?
Sikutishi.
Ina maana ngoja Mwita kabla hujaondoka hapo.
Sasa narudi kwenye maisha.
Ina maana zile pesa ambazo ulikuwa nazo kipindi kile maana yake zilikuwa zinakupelekea huko ambako unakusema kwamba unakuwa na matatizo zaidi kuliko pesa uliyokuwa nayo.
Mimi kwanza namshukuru Mungu, fedha nilizopata nyingi zilikuwa ni fedha za kubadilisha mboga. Na fedha ambazo nilipata kabisa ni fedha ya kubadilisha mboga kabisa.
Milioni 400 za kubadilisha mboga. Milioni 400.
Kabisa. Na zile fedha ambazo mimi nilipata, namshukuru Mungu, ndio zimenisaidia kunoninoa. Yani hadi leo kitu kinaitwa fedha sio tishio tena kwenye maisha yangu.
Okay.
Na kuniweka sasa katika ustawi wa mbele, kwa maana ya kushika bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba naweza kusimama mbele nikasema naingia kama kijana wa Tanzania ya uchumi wa kati bila shida yoyote. Lakini narudi kwenye ile nilokuambia, vijana lazima watengeneze usubutu. Vijana lazima watengeneze utayari. Vijana lazima wajitoe, ndio kutakuwa na mafanikio bora.
Waondoke kwenda kulaumu serikali wakati wote.
Serikali haitaki kulaumiwa. Serikali iko kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya vijana. Na ukiangalia mfano serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan chini ya chama cha CCM, wewe mwenyewe umeona wamejitahidi, wanajenga barabara. Sasa hivi kuna mamwendo kasi, kuna mandege yanaruka, ndege zinakwenda hadi Mbeya. Yaani yote ni maisha. Sasa hivi unaweza ukawasha gari hapa ukaenda hadi Muleba huko unapita juu ya lami. Umeelewa? Unakimbia kilomita 160 au unakimbia spidi 160 kwa saa.
Wamerahisisha ufikaji wa bidhaa mapema na
Sasa ile ni uwezo. Lakini sasa ili kuvitumia vile vitu lazima uonyeshe nguvu binafsi wewe ambayo inatoka. Na waliopita mbele wanasema nguvu ya mtu ya kweli hutoka kutoka ndani. Yaani kwa maana ndani yake. Hii nguvu ya nje inasaidia tu nguvu ya ndani kufanya utendaji. Umeelewa hilo neno nilokuambia?
yani umeongea vitu vya maana sana na vya msingi sana. Kawaida unajua wabongo wanapenda kusikiza kidogo alafu wasikize tena na kesho. Unaonaje hii tukasimamisha hapa alafu kesho au wakati mwingine tuje tuzungumzie kuhusiana na maisha mengine yanayoendelea huko na jinsi ambavyo wewe ulipata pesa.
Kabisa. Kabisa. Na hiyo nayo itakuwa nzuri kwa sababu katika mfumo nao niliyokuambia, the quantity of goods supplied is directly related to the quantity of goods demanded. Hiyo inawashinda watu. Mfano, kuna mtu anapata fedha leo, anakwenda China. Yeye kwa sababu tu anajua nguo hizi, anabeba yale manguo, asijali kwamba watu watayavaa au ni fashion.
Yaani kwamba watu wanaenda kuwauzia wanapenda nguo za aina gani.
Analeta hapa anaingia hasara. Au kuna mtu anakwenda kununua mahindi huko Dodoma, Gairo huko, lakini asijue haya mahindi yana unga wa kutosha. Kwa hiyo ukishajua hivyo huwezi kufirisika, huwezi kudondoka, huwezi. Kwa hiyo lazima ujifunze, na hiyo yote utajua kama unatafuta maarifa. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji, kujifunza watu wengi wanaogopa, lakini kujifunza ndio chachu ya maisha. Yaani kila mtu lazima ajifunze. Hata mimi hadi leo bado najifunza. Najifunza.
Kujifunza hakujawahi kukoma.
Yani kujifunza hakuna mwisho. Wanasema everything is learned. If you fail to learn, you should know it is your weakness. Na ile ukijua weakness unaenda Mloganzila unawekewa drip. Ila if you win, you should know it is your success. Yani unatafuta fanta kubwa unakunywa kujipongeza.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Mwita. Mwita bwana, Kama mnavyoiona hii vibe ambayo tunaiona tunaisikia sasa hivi, maanake tunaendelea kuzungumza mambo mengi sana na Mwita.
Kabisa. Kabisa.
Mwita ana vitu ambavyo mimi natamani kila mmoja ashare na kufahamu. Kwanza hii ni mchungaji. Tutakuja kufahamu uchungaji kaupateje.
Namalizia sema ni mchungaji wa Bwana.
Huyu ni mchungaji?
Wa Bwana.
Huyu ni mchungaji wa Bwana.
Maana Bwana ni Bwana Mungu. Ukiwa mchungaji unasimama nafasi ya mke.
Okay.
Mchungaji kwa mamlaka ya Bwana Mungu ni mke wa Bwana Mungu. Maana Mungu anasema enyi wake zangu, kazaeni matunda. Lakini kwa mamlaka ya Yesu Kristo mchungaji ni mti. Umeelewa? Nao inakuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu, sio kuzaa watoto wako na mke wako chumbani.
Walete watu wa wanyofu na wapate maadili mema.
Kabisa, ni mchungaji wa Bwana.
Tutafahamu kuhusiana na mchungaji kapateje uchungaji. Alipata pesa nyingi sana, milioni 400 alizipateje? Sasa hivi anasema ameshuka, ameshukaje? Ana miradi mingine amerudije?
Sasa hivi na miradi mingi sana, na miradi ya kujenga, najenga nyumba za kupangisha, lakini vile vile na miradi hiyo ya kilimo na mabwawa ya samaki.
Lakini nimeona pia kuna banda la juisi ya miwa.
Nafanya biashara. Sasa hivi watu wategemee hii Wafalme Juisi iko inakuja, itakuwepo Wafalme Moroko, Wafalme Goba, Wafalme Kimara, kuna Wafalme Wafalme ipo, ina nguvu sana.
Yaani Dar es Salaam nzima. Bwana, Wafalme Juisi ni Tanzania nzima au Dar es Salaam?
Ina Dar es Salaam nzima na Tanzania tutaifikia.
Tutaendelea kupiga naye story kila wakati utakapokuwa unapata nafasi kupitia Like Media, tutapiga naye story. Huyu ni mchungaji, ndani yake kuna baadhi ya vitu ambavyo utaenda kujivichuma kwa maana kujifunza. Hasa ametuambia alikuwa tajiri, milioni 400 sio ndogo.
Ni hela ya kubadilisha.
Ilipoteaje? Tutajua. Amerudije? Tutajua. Lakini pia maisha ya kifamilia, ana watoto wangapi, mke, wazazi wake na vitu kama hivyo, tutaenda kuvifahamu. Vyote hivyo ni katika kujenga kwa ajili ya maisha yetu ya sasa, ili tuweze kuwa na mafanikio hapo baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao unaichagua Like Media. Subscribe basi, comment na kulike, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia kila wakati na kila wasaa ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea hapa. Chao.